Naitwa Frank Kimario, ni mfanyakazi bodaboda wa Kimara Suka. Yule mi jirani yangu. Nilikutana naye kwenye mazingira ilikuwa kama saa 6 hivi usiku. Nilikuwa natokea Suka, nilikuwa na abiria nakuja Matairini. Tumepishana naye maeneo kwa mserikali. Akaniita Chuga, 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 Chuga. Kusimama pale sikuweza kwa sababu abiria nilikuwa nikimwambia ashuke hataki. Ila mimi nimemkuta mazingira alikuwa uchi huku huku na huku mguuni alikuwa kama rangi nyeupe kama ya kuungua. Sema sikujua mimi kama kaungua. Ikabidi nilipomshusha abiria nikaona nikisema nirudi hivi nimrudie sitaweza kumkuta sababu hajulikana na watu wengi. Ikabidi kwanza nje nijue hali ya nyumbani inaendeleaje. Kufika hapa nyumbani kumwamsha mke wake, kaambia mbona nimekutana mume wako kule juu kama kaungua. Ndio mke wake akaniambia kuna watu walikuja na bajaji wako wawili, wamekuja wamemchukua hapa nyumbani wameondoka naye. Sasa wakati sisi tunatoka hapa getini tumefika hapa, wale washikaji na bajaji na wenyewe wamekuja wamefika pale. Mke wake akaanguka hapo, akasema hao ndio wamemchukua mume wangu. Wala akawa lazimisha kuingia ndani. Tutamtaka mume wako, hajarudi nyumbani. Tukamuuliza kwani tatizo nini? Mbona mtu ameungua afu tujajua tatizo nini? Wakadai kaiba. Tukamwambia mtu hajarudi nyumbani, nyie ndio mmeondoka naye, sisi tunataka tumuone. Nikasimama kwa hapo. Yule mshikaji bigi akawa amekuja amenifuata mimi kama anataka kunipiga. Nikamuuliza kwani brother vipi? Akaniambia mimi sikupigi, wewe si ndio umemuona? Nikamwambia mimi ndio kweli nimemuona alikuwa uchi wa mnyama, alikuwa anakimbilia kule juu. Akauliza kwa gani amekimbilia kule juu? Nikamwambia mimi sijajua. Ndio mke wake tukambana pale, mke wake ndo akaja. Mke wake pale kuja, tunauliza, mke wake akasema kweli mimi ndo nimeenda kuchukua mafuta ndo tumemchoma. Ndo ikabidi tumng'ang'anie pale. Ndio yule bodaboda baadaye sasa yule ambaye alimsaidia ndo akaja pale akauliza mke wa J4 anaitwa Mama Iki, namtafuta. Ndio yule Maiki akaenda akaambia mume wako nimemkuta maeneo ya Mambaivuga anakimbilia wapi? Kituo cha polisi. Ndio kumsaidia kwenda naye kituo cha polisi kupewa PF3, ndio akampeleka Kimara pale. Kimara baadaye sasa sisi kamchukua ndugu yake wa kiume ndio tukawahi si wapi Kimara. Kwenda Kimara pale tukamkuta akashapakiwa kwenye ambulance. Sheria alikuwa na huyo mama ambao jirani yake, jirani yetu ambao aliondoka na mke wake. Ndio tulipofika pale yule mama akashuka kwa sababu si ndugu yake. Alafu pale walikuwa wote wa mama, ndio akashuka, ndio mwanaume akapanda kwenye ambulance. Ndio wakati sisi tukawa tumerudi nyumbani. Kurudi nyumbani hapa ndio tukakuta defender limeshaondoka, limeshachukua wale watumiwa, limeshaondoka. Ndio hivyo tu mimi ninavyojua.
Na wewe ulivyokutana naye labda ulimkuta kwenye hali ipi?
Nilimkuta mimi akiwa uchi, uchi wa mnyama, alikuwa anakimbia anapanda hivi juu.
Na majeraha yake alikuwaje?
Huku mguuni na huku, kwa sababu sikuweza kusimama, ila huku na huku mguuni kulikuwa kuna kama nani fulani wa weupe. Unajua mtu ukiungua kuna nani fulani kama ya weupe. Sema mimi sikujua, sikufuatilia sana, kwa vile nikaja kwanza nyumbani.
Alikuambia neno lolote?
Hakuniambia neno lolote. Yaani neno alikuwa ananiita Chuga huku alikuwa anaendelea kukimbia. Chuga jeuza. Abiria nikimwambia ashuke hataki. Ila hakusimama tu, hakusimama hivi mimi na yeye, ila alikuwa anakimbia anapanda huko juu. Akiniambia Chuga jeuza.
Poleni sana.
Asante.
Mimi naitwa Queen Kaluma, ni balozi wa shina hili hapa lilipotokea tukio. Hapa katika ile tukio kuna mashina mawili. Kwa tuko mabalozi wawili, ila mimi nimesimama badala ya mwenzangu anaitwa Mzee Mtolela.
Unaweza ukatuelezea tukio lilivyotokea na nyie kama serikali hapa mnalifahamu?
Tukio sisi kama serikali tumelipokea kwanza kwa huzuni kubwa sana, kwa sababu kijana Jumanne, Ijumaa sisi tunamfahamu kijana, yani kama amepata hatia ambayo ilikuwa imuhusu kabisa. Kijana mnyenyekevu, mwaminifu tena sana. Unaona majumba yote haya makubwa, asilimia kubwa yeye anafanya kazi katika haya majumba. Achagui kazi ya kufanya, anafagia, wakiambiwa akate miti anakata miti, kulima anaenda kulima, na watu wanarudi nyumbani jioni wanapewa funguo zao, kuko salama. Kwa hiyo kitendo hiki sisi kimetuumiza sana, kimetuumiza sana na jamii imeumia sana. Na hapa unatuona saizi tu, lakini ukija jioni hapa ni padogo. Yaani kila mtu anaumia na hili tukio. Tumeumia sana.
Na labda mpaka nyie mpaka sasa labda mlivyosikia kama ni kitu gani sana sana mmebaini au kugundua kilikuwa kikiendelea?
Sisi tumeona tu ni uonevu. Ni uonevu tu kwanza, hao watu, hiyo nyumba nimejengwa tu sio kama hata na miezi mitatu, ni nyumba mpya. Alafu hao watu ni wageni katika huu mtaa. Sasa hatujui kwa walipotoka walikuwa labda wahalifu au nini, kwa sababu mtu hawamjui tu anaenda kumuita mwizi.
Na wao walikuwa ni wapangaji au ilikuwa ni nyumba ya kwao?
Hao ni wapangaji.
Wapangaji. Okay.
Na walikuja huku kumchukua kwenda kumchoma moto. Hadi hata wangemchomea moto huku. Wamembeba wameondoka naye. Watu wamejua kwamba yuko salama, kumbe hakuwa salama.
Nashukuru sana mjumbe.
Sana. Ila
Naam.
tunaomba serikali isimamie hili swala. Yaani isije ikajirudia tena kwa watu wengine kufanyiwa vitendo vya kikatili kama hivi. Huu ni ukatili sana Jumanne ameupata. Imagine ya mtu amefungiwa ndani kwenye geti, ameruka geti anakimbia, moto unawaka. Alikuwa anaumia kiasi gani? Kwa hiyo tunaomba sana hili swala lisiwe la kitoto, yani lishikiwe bango kabisa. Au wahusika, yani wasiachiwe kirahisi rahisi tu. Kwa sababu watu kama wangekuwa wanawaona wale watu sasa hivi wako hapa, nafikiri hapa hili eneo lote lingekuwa baya. Damu lazima ingemwagika. Kwa sababu mtu ameenda kumhukumu mtu ambaye watu wanamwamini na wanampenda. Na tutegemea hata siku moja kwamba tusikie kwamba kijana ni mwizi.